Kwa hiyo
Da.
mdogo wangu, mji unakuachia nyumba.
Ndio.
Sawa, kuwa makini. Angalia nyumba, angalia mashamba. Sawa.
Ah, mbona inajulikana hiyo bro.
Nafanya shughuli zako zote, ikifika jioni uwepo nyumbani hapa. Kwa sababu mji wetu unaona kila kukicha unaendelea na vibaka wanazidi kuongezeka. Kisema kwa zururu rudi hapa sita sita za usiku, mwisho wa siku utakuwa kumevunjwa humu ndani, kumeibiwa.
Sawa. Hilo mbona linajulikana? Lakini bro, mimi naona tumeongea ndani huko lakini hata hujanielewa. Wewe mwenyewe unajua mazingira gani unaoniacha hapa. Fanya basi mchakato na mimi walau kidogo. Nipate hata cha kuanzia anzia.
Sasa hebu nipe begi langu. Kwa mdogo wangu unajua pesa ninazofanya vibarua hapa ni pesa ndogo. Ndio nataka nikajikizi huko mjini ninapokwenda. Unafikiri haraka haraka tu nitapata kibarua? Au haraka haraka nitapata hiyo kazi ambayo nimeitiwa? Lazima kidogo nijikimu hichi pesa nilichoondoka nacho hapa. Sasa sikiliza nikwambie. Kuna sehemu nitakupigia simu nikuelekeze ukachukue hela. Na alafu lingine nakuomba sana uwe makini na Asma. Sawa?
Sawa.
Sawa. Ukienda katika vibarua vyako kurudi, kuwa makini na nyumba, kuwa na makini na shemeji yako.
Ah, poa.
Basi haya.
Ah. Sasa bro, kile kiploti chako cha nyanya pale bondeni vipi kile? Zile nyanya.
Zile nyanya zilizokomaa zile zichume zote kaziuze. Sawa. Zile ambazo zimekauka kauka toa. Panda nyanya nyingine.
Sawa.
Nani si zilipo ndani mbegu?
Mbegu zipo.
Ah, basi panda nyanya zingine.
Ah, poa.
Sawa?
Ah, poa.
Haya, wewe.
Bye.
Hapo.
Safari njema bwana.
Asma, wacha mimi niende mpenzi wangu. Sawa? Nakuahidi. Nikirudi tafunga ndoa. Utakuwa mke wa halali. Sawa?
Roja, japo naenda hiyo safari, lakini mimi moyo wangu hauna amani hata kidogo.
Hapana, hapana, hapana Asma, sikiza nikwambie. Mimi nakwenda kutafuta maisha. Na maisha ninayotafuta ni ya mimi pamoja na wewe. Si unaona maisha jinsi gani ninavyoishi nyumbani kwangu pale na mdogo wangu. Tunaishi maisha magumu, acha nikapambane. Ninavyoenda kupambana nikija nitakuoa. Sawa?
Roja, unaenda mjini, utakumbuka kweli kama kijijini umemwacha mwanamke?
Asma, jiamini katika hili. Sawa? Tengeza imani katika moyo wako. Nakwenda mjini, mimi nakwenda kutafuta maisha, siendi kutafuta wanawake. Najua mwanamke ninayempenda kwa dhati nimemwacha nyumbani. Unanielewa? Na nakuahidi mpenzi wangu. Nikirudi nitafunga ndoa na wewe. Niamini.
Sina budi kukubali, sina budi kukataa, kwa sababu inabidi tu niamini. Nenda, nakutakia baraka zangu zote, ila nachoomba, ninachokusisitiza, usinisahau, maana ninakupenda sana mwenzako.
Asma, kuwa na amani juu yangu.
Sawa, na wewe pia nenda salama.
Nataka uishi salama. Sawa? Mungu atakulinda, lakini amini tu. Nikirudi tutafunga ndoa pamoja. Na tutaishi pamoja kama mke na mume.
Sawa.
Wacha nikatafute, wacha nikapambane. Sawa?
Sawa.
Naenda kupambana kwa ajili yangu na yako pia. Kwa ajili ya familia yangu na familia yako pia. Sawa?
Sawa.
Basi. Nikutakie safari njema mpenzi.
Sawa. Na wewe pia safari njema.
Haya.
Asma, usilie. Sawa, tarudi mpenzi wangu, usilie. Usilie.
Ehe, ya wapi? Asubuhi asubuhi na mabegi mgongoni.
Ah, Samira, nimepata kakazi kidogo mjini. Kwa hiyo naelekea mjini naenda kufanya kazi.
Kwa hiyo unaondoka Rajabu bila hata kuagana?
Kwa hiyo mpaka hapo hujajijua nimekuwa katika kundi gani wewe? Hmm?
Kwa hiyo Rajabu, unataka kumaanisha kwamba mimi hunipendi?
Samira, hilo ni jibu ambalo unajijibu mwenyewe. Ni mara kadhaa nilishakwambia sikuhitaji katika maisha yangu. Haulikuwa ulikifahamu hilo siku zote. Na kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Nakwenda mjini kutafuta maisha. Nikirudi nataka nifunge ndoa na Asma.
Eh. Hey. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mimi hunipendi Rajabu? Hey. Eh.
Na nimekutaarifu hivyo mapema kwa sababu nitakapofunga ndoa na yeye sihitaji fujo, sihitaji ukorofi wa aina yoyote. Nimekuacha huru na maisha yako.
Ama kweli Asma amefaulu katika vita hii. Sawa babangu, safari njema.
Nikutakie siku njema.
Asma, vipi?
Rajabu ameondoka, ameenda mjini.
Kwa wewe mdogo wangu, kama Rajabu kaenda mjini ndio uwe na msongo wa mawazo hivyo?
Dada, wewe mwenyewe unajua mwanaume wako ni pale ambapo unakuwa karibu naye, akiwa mbali na wewe sio wako tena. Nahofia sana kumpoteza Rajabu.
Sikiliza nikwambie kitu mdogo wangu. Penzi la kweli alifi, na likifa aliozi, na likioza alinuki. Upo hapo? Kama ni wa kwako, ni wa kwako tu, atarudi. Sawa mdogo wangu?
Sawa, nimekuelewa. Ngoja tuone.
Wewe umepatwa na nini?
Dada, ogopa sana kumpenda mtu ambaye hakupendi. Mimi kuna mtu kanichanganya sana.
Ina maana Rajabu kashakuchanganya tena eh?
Ni kweli dada. Leo asubuhi nikiwa kwenye mizunguko yangu nimekutana na Rajabu na ameniambia anaenda mjini, lakini majibu alionijibu yameniumiza sana. Na ameniambia anaenda mjini Akirudi anakuja kumuoa Asma. Kiukweli dada, nimeumia sana.
Mdogo wangu, hii dunia mapenzi yasikusumbue wala sikuhangaishe. Relax. Tuongea baadaye. Sawa mdogo wangu?
Sawa dada.
Ah.
Wewe tena. Ah, hongera sana. Hakika umeweza. Na huyo mganga ulompata usimwachie.
Sikuelewi unamaanisha nini?
Nimekutana na Rajabu anaenda mjini. Anadai akirudi anataka kukuoa.
Oh, kumbe hongera zote hizo kuhusu hiyo ndoa. Asante.
Eti oh, asante. Kwa mapenzi gani ya ushirikina? Nani asiyofahamu katika hichi kijiji kwamba wewe ni mshirikina?
Sikiliza nikwambie Samira. Hapa nilipo siujui uchawi, siujui uganga, wala sijui kitu cha aina yoyote kuhusu ushirikina. Nikwambie tu, mimi Rajabu nampenda sana na yeye analitambua kuhusu hilo, na ndio maana nimeuseka asilimia nyingi sana ya moyo wake. Kwa wacha anipende kutokana na mapenzi ninayomuonesha ni ya kweli na si vinginevyo.
Mimi Rajabu sijamloga, ananipenda tu kutoka moyoni. Nani asiyofahamu? Sikia nikwambie. Ngoja inyeshe tuone panapovuja. Rajabu akirudi katika hichi kijiji tutaona mbivu na mbichi.
Shemeji, imekuwa ni bora tulivyokutana hapa kwa sababu hii safari ilitakiwa nifike mpaka nyumbani. Kuna taarifa nilikuwa nahitaji nije nikufikishie, zimetoka kwa brother.
Taarifa gani tena hizo? Mbona unanitisha? Au kashapata mwanamke mwingine huko mjini?
Hapana. Unajua brother anakupenda, hawezi kufanya hivyo. Taarifa zenyewe ni kuhusu mawasiliano, kwamba brother alivyoenda town kabahatika kupata kazi, lakini kazi hiyo kidogo imekuwa na changamoto kwenye masuala ya mawasiliano, kwamba kazi aliyopata kidogo haimruhusu kuwa karibu na simu. Na kwa maelezo yake wakati ananitafuta aliniambia kwamba alikupigia simu yako. Sasa sijajua simu yako ilikuwa na changamoto gani. Sasa sijajua kupatikana. Lakini baada ya kunitafuta akaniambia nikufikishie taarifa kwamba ndani ya huu mwezi anaweza asiwe hewani. So unaweza ukamtafuta alafu mazingira fulani ukaanza kuona mbona mtu mwenyewe hapatikani, alafu kaondoka leo leo kwenda town. Oh, issue ni hiyo kwamba bro atakuwa hayupo hewani takriban kimwezi. Sidhani kama hata mwezi pia unaweza ukaisha, lakini kwa maelezo yake akasema ndani ya mwezi anaweza akawa yupo hewani. Baada ya hapo then atarudi tena katika mawasiliano.
Lakini Shem, haya yote mimi niliyafahamu. Niliyafahamu kabisa. Na hata uondokaji wake sikuridhia, ni basi tu nimekubali. Au itakuwa kashapata mwanamke mwingine huko mjini, unanificha. Au huko mjini ameenda kwa mwanamke. Mbona hata dakika hazijafika jamani, mara hapatikani. Kwani kazi hiyo ni kazi ya aina gani?
Hapana shemu, wala usifikirie hivyo. Alafu tambua ya kwamba blaza anakupenda, na kati ya mabinti wanaomsumbua katika nafsi yake wewe ni namba moja shemeji. Kipindi chote ambacho blaza tulikuwa tukiishi naye hapa kijijini amekuwa ni mtu wa kulalamika sana, na kauli yake kubwa ilikuwa ni siku moja aje apate maisha mazuri, aje kuishi na wewe. Sasa leo hii ukisema kwamba blaza kaenda kupata mwanamke mwingine au hakupendi, hapana, kwa hilo siwezi nikalisupport shemeji. Jua kwamba blaza anakupenda sana na kaenda kutafuta kwa ajili yako.
Sawa, lakini hofu yangu ni kubadilika tu.
Maana nampenda sana Roja. Sawa.
Naona una ndoo unaelekea kisimani. Vipi bomba hapo juu? Fanye kazi?
Mwenzangu, watu wa kijiji hichi ushamba tumezidi. Kuna mama pale jirani. Jana kakorokochoa korokochoa. Hivyo leo nimepita pale nimekutana na mafundi. Kwa hiyo naenda hapo kisimani.
Ah, sawa.
Aya Shem, baadaye.
Poa.
Si Asma huyo?
Wewe vipi?
Vipi?
Tumbo linaniuma.
Tumbo?
Tumbo hilo imekuwaje? Au umekula nini wewe?
Sikula chochote.
Ah, tumsaidie. Hali alikuwa nayo sio mzuri.
Tumbo
Kwa hiyo uweze hata kidogo kunyanyuka.
Umesikia?
siwezi, linaninyonga.
Tumsaidie mimi naona.
Nisaidiani.
Unamsaidiaje? Unamuona mtu wenyewe hivyo?
Hapana ndugu yangu. Mimi namfahamu yule. Hasa dada yake.
Ah, ndugu yangu msala bwana, tuondoke.
Tunaheshimiana sana.
Huo msala huo, oh, wewe mimi naondoka.
Ah, sikiliza nikwambie. Huyu kazimia tu. Sawa? Hebu tumsaidie.
Haya, wewe msaidie, lakini ndugu yangu, jua huu msala.
Sikiliza ndugu yangu. Huyu mimi namfahamu na dada yake pia mimi namjua vizuri kabisa na tunaheshimiana. Mimi naomba hebu tumsaidie. Tafadhali. Msaidie hiyo ndoo mbebe. Twende ndugu yangu.
Jamani. Vipi imekuwaje?
Ah.
Kaka zangu. Vipi mbona mdogo wangu ipo hivi?
Huyu kipindi natoka huko nimemkuta hapo njiani analalamika tumbo. Kwa hiyo tukaona tumbebe tumlete hapa.
Asanteni sana kaka zangu. Nashukuru sana.
Ah, sawa.
Sawa, basi mwacheni hapa ili apate pate hewa kidogo.
Haya basi, mfunike funike.
Sawa.
Sisi tunaenda.
Ah, sawa, asanteni.
Haya.
Chochote kitachoendelea utatujulisha.
Sawa. Asma, kwani Imekuwaje mdogo wangu? Na kama ulikuwa unaumwa tumbo, si bora ungeniambia tu usingeenda kisimani. Ila sawa. Ukikaa sawa utaniambia ilikuwaje. Basi kunywa uji hata kidogo. Asma. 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 We Asma. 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 We Asma. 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 We Asma. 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 Mdogo wangu Asma. Asma. Asma mdogo wangu Asma. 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 Asma, kwa nini umeniacha peke yangu? Asma. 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 Asma.
Basi nyamaza. Pole. Kila linalotokea jua Mwenyezi Mungu kalipanga, na hakuna mwanzo usiokosa mwisho.
Poleni sana ndugu zangu. Najua mnaumia, lakini kimeshatokea, hatuna budi kukubali kwa yote yaliyotokea. Tumeshaweka sawa mwili wa ndugu yetu humo ndani. Kilichobakia sasa ni tuangalie tu utaratibu gani utakaofuata. Kwa hiyo naombeni ndugu zangu tuwe wavumilivu. Najua tunaumia, lakini Mwenyezi Mungu ndiye amepanga. Poleni sana ndugu zangu. Nadhani tuzungumze mara moja.
Shemeji,
Abe shemeji.
nadhani kila kitu kimekwisha sasa. Yaliyofanyika yamefanyika, yaliyotokea yametokea. Kilichobakia sasa ni wewe tu kukaa katika hali ya usawa, maana najua tulimpenda, lakini Mungu kampenda zaidi. Hatuna namna, kikubwa tu tumuombee huko alipoenda apumzike salama.
Shemeji, yaani mpaka sasa hivi bado kichwa changu kinaniuma sana. Nafikiria manake kifo cha Asma kimekuwa ghafla sana, kinaniumiza mpaka sasa hivi. Alafu chengine nafikiria kuhusu Roja. Wamepanga mambo mengi sana, ana ndoto naye Asma. Sasa akirudi mimi namueleza nini?
Najua unaumia kiasi gani, lakini maumivu hayo ambayo unaumia wewe, nami naumia hivyo hivyo ndani ya moyo wangu, ila hakuna namna. Tutafanyaje sasa? Ndio limeshatokea. Nami pia nawaza, sijui kaka Rajabu atakapozipata hizi taarifa, sijui atazipokea katika hali gani, sijui kwa kweli.
Kwa hiyo ina maana mpaka sasa hivi hujampa taarifa?
Hapana, sio kama sijampa taarifa, ila kaka Rajabu huko Dar es Salaam alikwenda kufanya kazi. Kwenye kazi yake kuna changamoto ya mawasiliano, hivyo kupatikana kwake ni mpaka yeye atutafute sisi. Na hata siku ile ambayo niliongea naye, yeye ndo alianza kunitafuta, na baada ya hapo hakupatikana tena. Na hata lilipotokea hili jambo la ndugu yetu Asma, nilijaribu kumtafuta lakini sikumpata, sikukoma. Jana pia nilijaribu kumtafuta sikumpata. Leo pia asubuhi kulivyokucha nimejaribu tena mara kadhaa, lakini bado hali imekuwa ni ile ile. Kwa hapa ni mpaka tutafute yeye, lakini ndio najiuliza endapo nitamfikishia hizi taarifa atazipokeeje? Sijui kwa kweli.
Sawa shemeji, basi hapa tumwachie Mungu tu, maana yeye ndo mpangaji wa kila kitu. Apangalo yeye hakuna binadamu ambaye anaweza kulipangua.
Ni kweli shemeji unaloongea. Mimi naamini kila mmoja atakufa, na ndugu yetu Asma mimi naamini katangulia, na huko alikoenda mimi naamini kaenda kutuandalia viwanja. Kama mimi unajua sijajenga huko duniani, na mpango nikienda mbinguni nikajenge. Kaenda kuniandalia makazi walau nipate hata eka moja huko. Kwa hiyo tumuombee tu Mungu, muombee Mungu, basi mambo mengine atafuata. Sasa shemeji, kama hautojali, samahani, lakini nadhani unajua kwamba toka utokee msiba leo siku ya tatu. Sasa na mimi toka msiba ulivyotokea nilipopata taarifa sijabahatika tena kurudi nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama hautojali, naomba niruhusu niende nyumbani walau nikaangalia mazingira, maana unajua nilivyotoka nilikurupuka. Sikumbuki kama mlango niliacha wazi, maskini ya Mungu, kama nilifunga. Kwa hiyo nataka tu nikaangalia utaratibu, afu kama nitapata muda nitarudi au tutawasiliana.
Sawa shemeji yangu, mimi sina shaka na hilo, ila tu ninachokuomba usio unaniacha peke yangu, uwe unakuja kunitembelea mara kwa mara.
Basi sawa, asante. Ila shemeji, naomba zingatia kitu kimoja. Pale ndani chini ya mto wako kuna zile dawa zako za vidonda vya tumbo. Naomba uzingatie muda wa kunywa.
Sawa, nimekuelewa shemeji yangu. Kuhusu hilo halina shaka, nitazingatia kabisa muda wa kumeza dawa zangu.
Basi wacha mimi niende.
Esma,
Rajabu,
unafanya nini hapa?
namsubiri rafiki yangu.
Yaani nashuka kwenye gari mtu wa kwanza nakutana na wewe.
Tunapendana sana.
Kweli. Kwa kweli. Kweli Mungu aliziunganisha nyoyo zetu mimi na wewe. Haya, vipi nyumbani hawajambo?
Namshukuru Mungu, familia yangu iko salama. Kwema huko tokako?
Mimi namshukuru Mungu nimekwenda salama, nimerudi salama na Mungu kanifanyia wepesi wa riziki. Nilichokifuata nimefanikiwa kwa upande wangu. Siamini macho yangu Asma.
Hata mimi siamini. Nikuulize kitu Rajabu.
Niulize, niulize.
Hivi ile ahadi yako bado ipo pale pale?
Asma, kitabadilika nini? Hakuna kitu chochote kilichobadilika hata kimoja. Nilikuahidi kutoka ndani ya moyo wangu. Sawa? Asma, anakwenda kutafuta maisha. Nikirudi nahitaji uwe mke wangu wa maisha. Ile ahadi sitaweza kuivunja na nimekuja kuitekeleza. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Na baadhi ya vitu vya maandalizi ya harusi ninavyo humu.
Nimekuelewa na nimefurahi kusikia hivyo.
Hii. Sasa sikiliza nikwambie. Huyu rafiki yako baadaye mtakuja wenyewe mtawasiliana, sijui mtaonana huko na huko. Sawa? Nafikiri saizi tungerudi nyumbani eh? Alafu mimi nataka nianze taratibu kwa haraka sana. Taratibu za kwanza kuleta barua kwenu.
Sawa, nimekuelewa.
Tangulia. Umesimama ghafla hivi.
Mimi nitaishia hapa. Sitofika nyumbani. Wewe nenda nyumbani.
Kwa nini sasa? Tunafika nyumbani mara moja afu utaondoka.
Hapana, sitofika. Kumbuka kule tulikokutana, nilikuwa namsubiri rafiki yangu. Na endapo atakuja pale na kunikosa, itakuwa gumzo. Ngoja niwahi ili kabla hajafika anikute mimi.
Sawa. Ila utamwambia basi dada baadaye nitakuja kumsalimia. Sawa.
Kama saa ngapi unataka kuja nyumbani?
Saa 8 8 saa 9 hivi.
Basi sawa, usijali. Usije nyumbani. Mimi nitakuja.
Na tatizo mimi kuja nyumbani?
Hapana kipenzi.
Sasa
Kipenzi, umetoka kwenye safari, utakuwa umechoka. Kwa nini ujisumbue, ujichoshe? Usijali, nitakuja kukuona.
haya. Sasa sawa.
Sawa.
Nataka msubiri shoga yako baadaye.
Aya.
Sawa.
Sawa kipenzi.
Sijataka kuamini kabisa bro.
Hauamini macho yako.
Bila simu, bila barua, hata kipeperushi. Alafu mbona umekaa muda mchache sana?
Miezi mitatu tu umerudi hapa?
Target zangu zimefanikiwa. Umeelewa? Alafu lingine, nikipiga simu narudi nyumbani, nisipopiga simu narudi nyumbani mdogo wangu. Sawa. Kwa hiyo nimerudi nyumbani, haina haja ya taarifa wala nini. Si umeelewa?
Usitaki kuniambia blaza, saizi mambo wela wela.
Kama kawaida mdogo wangu.
Ah, mambo ndio nataka mimi naona yale.
Ah, wewe.
Yanaenda.
Ah, sasa hivi unasonga tu mdogo wangu sasa hivi. Sasa hivi utakula bata sasa. Unajua mdogo wangu, mimi nilipoenda mjini nilikuwa na target zangu maalum. Target zangu zilivyofanya nikajiona hapa nishafanikiwa. Hesabu zangu zimekwenda sawa.
Yeah.
Namshukuru Mungu. Nirudi nacho nitafanya yale ambayo ninapanga kuyafanya. Unaelewa? Tutarekebisha hii nyumba vizuri, lakini pia kuna pesa ambayo nataka nifanye masuala ya harusi nioe, lakini pia kuna pesa ambazo tutafanyia biashara, na sasa hivi nataka ufanye biashara. Biashara ya kwenda kulima vibarua huko kulimishwa limishwa. Sasa hivi unafungua genge sehemu nzuri, unafungua genge, unafanya biashara kwa genge.
Hapo kwenye kuoa hapo bro.
So wewe swala harusi mbona una mashaka nalo? Kwa nini una mashaka nalo swala harusi?
Tatizo Asma bro.
Wewe usitaki kuniambia Asma kaolewa, kwa sababu ulinzi wa Asma nilikuachia wewe. Na naondoka hapa nilikupa taarifa, nilikwambia mdogo wangu, huku nilipo kwa sasa simu yangu haiwezi kupatikanika. Hala hala muangalie shemeji yako. Sasa ukitaka kuniambia Asma na mwanaume mwingine sitakuelewa.
Tatizo bro sio Asma kuolewa, na ni mara 10 Asma angekuwa ameolewa, mimi ningesema ungeenda kula hata kinyamsisi, yani kupokuwa buyu la asali, lakini tatizo Asma bro, Asma yule ambaye tulikuwa naye, tulikuwa tunamjua, Asma amebadilisha jina brother, jina lake limebadilika kabisa kabisa
Tatizo nini? Kabadilisha jina, kabadilisha jina gani? Na kati mimi namjua Asma ni Asma. Wewe unakuwaje leo Asma kabadilisha jina?
brother. Asma saizi anaitwa marehemu, na maanisha amefariki. Asma tunaye tena duniani brother.
Wewe una akili kichwani mwako wewe? Yaani miezi mitatu nimekuacha hapa nyumbani, tayari ushaanza kuvuta bangi. Miezi mitatu unavuta bangi.
Bangi
Mbona miezi mitatu ni michache sana mdogo wangu mpaka kuvuta bangi kutoa akili kiasi kama hicho?
hizi unaona ni bangi? Iki ninachoongea unaona ni bangi? Brother, Asma amefariki mwezi wa 3 saizi. Tena nimekutafuta sana nikupe hizi taarifa, lakini ulikuwa upatikani.
Ndugu yangu, utakuwa uko sawa kabisa kiakili wewe. Umeanza kuongea vizuri lakini naona akili zako kumbe haziko sawa. Mimi natoka zangu mjini nashuka kwenye basi, mtu wa kwanza kukutana naye katika hichi kijiji ni Asma. Leo unaniambiaje Asma kafa?
Je, umeshuka kwenye gari mtu wa kwanza kukutana naye Asma.
Ni Asma. Leo unakuja kuniambia Asma kafariki. Ndio maana nakuuliza.
Brother, mimi nahisi mjini ulikoenda umeanza kutumia mihadarati. Asma amefariki, huu ni mwezi wa 3 sasa. Tumemzika sisi wenyewe pamoja na kijiji kizima, tumeshiriki kumzika Asma. Leo unasema umekutana naye barabarani.
Wewe mdogo wangu,
Sasa brother, mimi na wewe nani anavuta bangi sasa?
bangi hazikufai. Mimi nakwambia kweli, kama ushaanza hiyo tabia ya kuvuta bangi acha, hazikufai. Kuna siku utatembea uchi hapa mpaka magengeni kule juu. Acha kabisa hizo bangi. Bangi mbaya. Na ndio maana serikali wanakataza masuala ya bangi. Wewe nimekuacha ndani ya miezi mitatu ushaanza kuvuta bangi. Eh? Miezi mitatu tunavuta bangi kama hivyo. Wewe Asma kafa na kati ya Asma mimi nashuka katika gari, mtu wa kwanza nakutana naye ni Asma. Wewe leo unakuja unaniambia Asma kafariki. Ndugu yangu. Nini? Nini? Acha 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 bangi, acha bangi. Acha bangi. Serikali wanakemea bangi, wewe unavuta bangi, acha bangi. Wewe vipi wewe?
Asma amefariki, unakutana naye barabarani. Barabara gani? Brother. Au mjini alikwenda ameanza kutumia mihadarati, madawa ya kulevya. Brother.
Acha na mimi.
Bro.
Oya bro. Oya, umgali huu. Usijui mkatapela huu, mkatapela sijui mkatapila. Hivi lile force speed lady force sijui nini ile.
Hebu nipe simu yangu. Nipe simu yangu. Nipe simu yangu bwana.
Kwani lile GTA hivi hamna GTA?
Ah, hamna GTA wala GTB. Nipe simu yangu. Nipe simu yangu. Unaona nyumba yenyewe kwanza umeme haina hiyo. Chachaji nitaenda kuchaji wapi bwana?
Tuna simu zetu. Tunanunua sisi simu zetu.
Sawa, nenda kanunua simu zangu. Kwa vipi?
Kisa umenunua simu kubwa basi tuongee yani.
Sawa.
Fresh tuntanua na mimi yangu.
Kanunue hii ya kwangu.
Sawa. Ah. Sawa mimi nipo ndani.
Haya, sawa.
Baki na simu lako. Nijipumzishe.
Alafu mchana tunakula nini sasa?
Ah. Ugali na dagaa mchele au vipi?
Jana dagaa mchele. Ah, basi sawa.
Ah.
Sawa. Lazima unacheza magemu tu, cheza magemu tu. Asma, karibu. Karibu kae.
Asante.
Karibu kae.
Mimi sitokaa, nitapita, manake kuna safari kidogo imejitokeza.
Asma, nakukaribisha, umekuja ukutaki kukaa uko juu juu. Asma, usitake kuniambia ushapata mwanaume hapa kijijini. Kumbe
Hapana, sijapata mwanaume mwingine zaidi yako, ila nimeona kutokuja kabisa itakuwa mbaya zaidi, kwa sababu nilishakuahidi. Nikaona bora nipitie tu nije nikuone, alafu niende na safari. Baadaye nitakuja, usijali.
basi sawa. Baadaye. Salimia. Asma, nakupenda sana. Baadaye. Asma, una tatizo lolote? Hauna? Uko sawa? Ah, basi sawa, baadaye.
Blaza. Ile buku pale mezani umechukua wewe?
Buku gani tena jamani? Do! Bwana huyu.
Niliweka buku la dagaa pale mezani umechukua wewe.
Wewe sema unataka buku kanunue dagaa bwana. Ah, wewe fanya akili nyingi huyu. Ah, wewe. Ah, wewe akili nyingi sana yani.
Haya, fresh. Sasa naona bro siku hizi mambo tunafanya bila hata kushirikishana, siku hizi hatuambiani. Naona umepata mchumba mpya mwenyewe unabonga naye kwenye simu unajibembelezesha.
Shemeji mpya nimpatie wapi mdogo wangu? Asma amekuja hapa sasa hivi hapa. Tumetoka kuzungumza. Ndio wewe kaelekea zake kule bondeni, anaenda zake kuchukua mboga mboga. Ah, shemeji mpya anatokea wapi kipindi hiki?
Blaza. Hivi blaza, unajisikia unachokiongea au unalopoka?
Kwa hiyo mimi punguani? Yaani kiufupi mimi sina akili timamu.
Hapana. Sina maana hiyo.
Kumbe
Sina maana hiyo. Ila kama sio punguani, basi taratibu unaelekea kwenye upunguani.
mie
Blaza, Asma tumemzika. Leo hii unasema umeona Asma tena kaja hapa nyumbani. Blaza, Asma yupi?
hii nimekwambia Asma kaja sasa hivi hapa, nimetoka kuzungumza naye. Wewe unaniambia Asma umemzika.
Ah. Bro, wewe bro.
Wewe acha kukufuru Mungu wewe. Wewe nakwambia Asma kaja sasa hivi hapa. Tumezungumza, ameenda zake bondeni kwenda kuchukua mboga mboga. Wewe unaniambia Asma kafa. Wewe mbona unakufuru Mungu wewe? Kwa nini unamua mtoto wa mwenzio? Wewe mbona unaniletea tabia za ajabu ajabu wewe? Mbona unasema nini ajabu ajabu? Mbona unakufuru sana wewe?
Ah.
Wewe
Nina wasiwasi hapo bro. Hapa nina wasiwasi. Hivi uliniambia dau unaishi maeneo gani?
nilikuwa naishi Manzese Midizini.
Ai, imeisha hiyo. Hey. Pale Manzese pale ndipo lilipokuwa chimbuko la wavuta bangi, wauza madawa, watumia miadarati pale. Kama ulikuwa na Manzese, imeisha, nipe buku langu. Nipe buku nikanunue mboga.
Wewe mimi nimekuwa mvuta bangi. Yaani kwenda Manzese mimi navuta bangi.
Ah, sina maana hiyo aka.
Kumbe
Ah, hamna. Hata buku tukanunue mboga.
Lakini mbona unamuua mtoto watu? Mbona una tabia hizo?
Sawa.
Mbona unafanya vitu vya kukufuru? Mtoto watu kaja sasa hivi nimezungumza naye afu nakuja kuniambia oh kafa, oh kafa. Yaani wewe una wasiwasi na mimi kwenye akili na mimi nina wasiwasi na wewe kwenye akili. Kwa sababu mtu mwenye akili zake timamu huwezi kumuua mtoto wa mtu angali yupo hai. Mimi namuona kwa macho yangu.
Unamuona yani. Unamuona yupo hai. Oya pombe pombe sosika.
Ah, wewe una matatizo sana.
Nipe buku bablo nikanunue nyama, nikanunue mboga mimi tupike.
Rajabu, kwa nini umerudi mjini alafu bila hata kuniambia?
Kwa nini nikupe taarifa kwa mimi nimerudi hapa kijijini?
Rajabu, tambua kwamba mimi bado nakupenda. Na nimekaa kipindi chote hiki bado nilikuwa nakusubiria wewe mpenzi wangu.
Yaani Samira, muda wote umekaa huna mahusiano na nisubiria mimi? Na kipindi naondoka nilikwambia nini kuhusu mimi?
Sawa, uliniambia kwamba unaenda mjini kutafuta na ukirudi unakuja kufunga ndoa na Asma. Lakini Asma si ameshakufa.
Nasemaje?
Ni wakati wangu sasa wa kuwa na wewe.
Wewe Samira, uko sawa? Eh? Uko sawa Samira kiakili? Wewe alikwambia Asma kafa nani? Eh? Aliyekwambia wewe Asma kafa ni nani? Wewe ndio ulimuua ukaenda kumzika. Mimi natoka zangu mjini nafika katika kijiji, mtu wa kwanza kukutana naye ni Asma. Na nishakutana naye hii mara mbili.
Ni Asma gani unanizungumzia wewe? Asma tumeshamzika.
Samira, Asma unamjua wewe ndio ninamjua mimi. Ndio huyu huyu ninamzungumzia. Nimekwambia nishakutana naye mara mbili. Umekuja na gia mpya kabisa sasa hivi za kumuua mtu ambaye yupo anatembea, si ndio? Mtu yuko hai afu namuua.
Nahisi kwamba yani hicho kitu unachokiongea ni sikielewi.
Nini usichokielewa wewe hapo katika hicho ninachokiongea?
Asma yupi ambaye umekutana naye baada ya wewe kufika hapa? Ni Asma yupi?
Asma unamjua wewe ndio ninamjua mimi.
Toba. Asma Rajabu ameshafariki. Ni Asma bwana Rajabu sio hivyo bwana. Rajabu MCM mwenzo nakupenda.
Acha kuniletea drama. Mbona letea drama?
Nakupenda Rajabu.
Niache. Mbona letea drama? Wakati naondoka katika kijiji nilikwambia kabisa mwanamke ninampenda ni Asma, na ndio mtu mwanamke ambaye nahitaji nije kumuoa. Au sijakwambia?
Ni Asma sawa Rajabu, lakini pia na mimi angalia kwa upande wangu.
Mtaangaliaje
Mimi nakupenda Rajabu, kwa nini unanitesa?
Nimeangalia upande wako sio sahihi, ndio maana nimekwambia nahitaji kumuoa Asma. Na hizo drama unazoniletea sitaki tena. Nakwambia kabisa. Biashara kuja nyumbani kuniita afu nakuja kuongea upuzi kama huo mwanzo na mwisho leo. Unakaa unamchulia mtoto wa mtu. Kwa nini unamchulia mtoto wa mtu? Wewe unasemaje Asma kafa na kati Asma mimi nishakutana naye zaidi ya mara mbili. Alafu unakuja kusema Asma kafa. Kwa hiyo unamuua mtoto wa mtu ili wewe upate nafasi. Eh? Unamtumia akili. Wewe umesoma wewe. Elimu yako umeitumiaje hapa?
Bwana Rajabu,
Niambie ndugu yangu Majaliwa.
karibu.
Asante.
Naona umeamua kunitembelea leo.
Lakini ujaji wangu Majaliwa una kitu kingine cha ziada. Nikasema nije hapa nikufikishie saizi ndugu yangu.
Haina shida.
Au vipi?
Na mimi nimefurahi kwa sababu muda mwingi sana hatujaonana.
Sasa nimekuja hapa unisaidie kuandika barua ya posa na pia unipelekee hiyo barua, alafu unipelekee na posa yenyewe.
Ndio.
Jambo zuri sana hilo.
Kwa sababu hapa kijijini watu wenye hekima, watu waliosoma dini, wewe mmoja wapo umo. Ndio maana swala langu nimeleta sehemu sahihi.
Sawa sawa.
Nyinyi ndo mashehe wenyewe hapa kijijini.
Ah, jambo zuri hilo. Ni binti gani huyo?
Mwanamke ninayempenda kwa dhati katika maisha yangu ni Asma. Wewe ulijua hili swala? Eh, Asma. Asma ni mwanamke pekee ambaye ninampenda kwa dhati katika maisha yangu, na ndiyo mke wa maisha yangu, na ndio mke ninayotarajia kuja kupata naye watoto. Majaliwa, nampenda sana Asma, nampenda sana Asma Majaliwa.
Hapo hapo ndugu yangu, hapo hapo. Huyo Asma unamtaja, mbona ameshafariki muda mrefu hivi sasa, inaweza kafika miezi miwili au mitatu.
Majaliwa, unavyoniona mimi ni mpungufu wa akili?
Nashindwa kabisa kukuelewa.
Je, nimetoka nyumbani mguu mosi mguu pili mpaka nakuja kwako wewe hapa, sijielewi?
Hapana, isipokuwa hili jambo linasisitiza sana, linanichanganya sana.
Sasa linakuchanganya vipi wewe? Wewe ndio unanichanganya mimi kuniambia Asma kafa, na wakati ya Asma mimi natoka zangu mjini, mtu wa kwanza nashuka kwenye gari nakutana naye ni Asma. Leo hii unakuja kuniambia Asma amefariki, mimi nakuelewa vipi hapo Majaliwa? Na mimi nakutana naye Asma.
Asma ameshafariki, inapata miezi miwili au mitatu hivi.
Ah,
Ukitaka kuamini kama Asma hayupo katika ulimwengu huu tena, mfuate dada yake, atakuelekeza.
sikiliza Majaliwa. Majaliwa, nimetoka zangu nyumbani nimekuja hapa nikusimamishe kama mshenga, lakini nadhani swala langu liwezi. Shukrani, asante sana. Asante sana Majaliwa, asante sana.
Sawa ndugu yangu, ila nakupa ushauri kitu kimoja.
Ushauri gani? Ushauri gani Majaliwa?
Nachohitaji mimi kitu kimoja, nenda kwa dada yake.
Hata nikienda kwa dada yake.
Rudia tena.
Eh?
Nataka nikupe ushauri mmoja.
Unataka kunipa ushauri gani Majaliwa?
Ushauri nataka nikugee, nenda kwa dada yake,
Hata nikienda kwa dada yake nilikufuata wewe kama mshenga unisaidie ili swala. Sio kwa dada yake naenda kufanya nini?
utapata uhakika, hata kaburi lake pia atakuonesha.
Wewe Majaliwa nao umechanganyikiwa wewe.
Sawa ndugu yangu, lakini ukweli utaujua. Ana matatizo gani ndugu yangu? Mwanaisha,
Abe kaka.
hapa kuna kitu kinanichanganya sana. Rajabu unamfahamu?
Ndio namfahamu. Sio alikuwa mchumba wake Asma?
Ndiyo, huyo huyo. Rajabu amekuja kutoka mjini. Kinachonichanganya zaidi, anasema anataka kunituma ushenga kwa Asma. Nikamuuliza Asma, akasema ndiyo. Mbona Asma amefariki toka muda mrefu? Wewe ufahamu hilo? Tena muda mrefu tu, takribani inachukua miezi miwili au mitatu hivi. Akanambia hapana, nafikiri unanitania. Nikamwambia hapana, sijakutania. Nimebaki na mshangao, na ndio maana nimefikia kaamua nije hapa.
Hivi huyu Roja ajui kwamba Asma amefariki au hao ndugu zake hawajamwambia? Mbona mnanikumbusha machungu yaliyopita nyuma?
Hata mimi nimeumia kwa hilo, na ndio maana nikaamua nifike hapa. Haamini kabisa kila ninavyomwambia kwamba huyu mtu hatuko naye duniani tena.
Okay, sawa, nimekuelewa kaka. Mimi nitamtafuta huyo Roja na kumwambia, huenda kuna kitu hapo. Sawa.
Sawa, nimekuelewa.
Asma. Shemeji. Asma.
Karibu.
Ah, asante.
Za Dar es Salaam jamani.
Ah, tunamshukuru Mungu kwa kweli. Mrudi salama, kwenda salama. Alhamdulillah.
Ah, karibu shemeji.
Ah, asante. Nimekuja kumuulizia ubibie.
Bibie? Bibie gani?
Asma.
Hivi Rajabu una matatizo gani? Maana umemtuma Majaliwa hapa kuleta barua ya posa. Wewe hujui kama Asma amefariki?
Mdogo wangu kaniambia Asma kafariki. Lakini shemeji yangu, mimi natoka zangu mjini nakuja hapa ndani ya kijiji. Asma nimekutana naye mara hizi mbili. Mara ya kwanza nimekutana naye nikiwa nashuka ndani ya gari, nimekutana naye njiani. Mara ya pili kaja nyumbani. Sasa mnaponambia Asma kafariki siwaelewi. Mtu ambaye nimekutana naye mara mbili leo mnaniambia kafariki, mimi siwaelewi.
Sikiliza nikwambie Roja. Kama unachanganyikiwa sasa hivi, mimi ndio ninavyokuambia Asma amefariki na usitake kunikumbusha machungu ya nyuma. Sawa?
Sikilizeni, sikiliza nikwambie. Hii mbinu mimi nishaanza kuigundua. Hii mbinu nishaanza kuigundua. Kuna picha mnanichezea nyie. Mimi nakwambia ni kweli, nyie kuna picha mnaicheza juu ya maisha yangu. Na kama Asma kaolewa, ili mniambie ukweli, au kashapata mchumba, niambie ukweli kuliko mnanificha. Nikienda huku nafichwa, nikirudi huku nafichwa. Niambieni ukweli basi nijue. Kama Asma kaolewa nijue moja tu. Sasa kwa nini mnanificha?
Roja, usitake nipate kufuru kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sawa? Mimi siwezi nikamzushia mdogo wangu kifo.
Kwa hiyo wewe unathibitisha kabisa, unanithibitishia mimi kabisa kwa Asma kafa?
Ndiyo Asma amefariki.
Una uhakika?
Ndiyo nina uhakika.
Nilikutana naye kipindi natoka mjini.
Roja, naomba uondoke nyumbani kwangu. Maana sasa ushakuwa unanipanda kichwani. Naomba uondoke nyumbani kwangu sasa hivi kabla sijakuitia mwizi.
Sawa, sawa. Mimi nimekubali. Sawa. Lakini nafanya uchunguzi. Nafanya uchunguzi. Kuna kitu ndani yake hapa. Na nikikigundua ninacho pia cha kukifanya.
Sawa, nenda afanye uchunguzi wako.
Asma, kuna kitu naomba unieleze ukweli. Manake watu wengi sana wameniambia hichi kitu. Manake kila sehemu ninayopita watu wananichukulia kama mimi ni punguani. Na kuna baadhi ya watu wanadiriki wananiona kama ni mtu niliyochanganyikiwa sana na maisha labda. Lakini sivyo hivyo. Na sababu kubwa kwa kusema mimi wewe huwa nakuona. Hebu naomba unithibitishie hichi kitu. Wewe ni nafsi ama ni Asma mwenyewe?
Nikumbatie. Sasa umeamini. Haya yote yametokea ni kwa sababu ya upendo wangu kwako na wewe kunipenda mimi. Unakumbuka mara ya mwisho unakwenda mjini ulikutana na Samira?
Ndiyo.
Ile siku Ulimdhihirishia kuwa wewe unanipenda mimi na isitoshe utamuoa wewe, utanioa mimi. Hapo sasa ndipo ulijenga kisasi na chuki kwa Samira kunichukia mimi. Ndipo akashauriwa na dada yake waende kwa mganga wakaniangamize. Na mpaka sasa ndio nipo hivi.
Nataka kujua kweli.
Uko tayari kutambua kweli?
Nipo tayari kabisa kutambua ukweli, kwa maana nishachoka sana na hizi mambo yanazoendelea.
Fumba macho.
Asma,
Mdogo wangu, mbona uko hivyo? Umekuta nini?
Yaani hapa najaribu kumpigia Rajabu simpati kabisa. Yaani leo takriban siku ya pili simpati kabisa kwenye simu.
Mdogo wangu, unakumbuka kuna siku nikwambia tutaongea? Wanaume design hii natakiwa wakomeshwe. Tukamloge.
Tukamroge Rajabu? Hapana dada, mimi siko tayari. Yaani unajua kabisa Rajabu huyo huyo na mimi ananitesa. Alafu leo hii mimi niende nikamroge Rajabu? Ah, kwenye mawazo yako dada, hapana, sijaafiki. Kwa nini tusimroge mwanamke ili mimi niweze kuishi maisha ya amani na Rajabu?
Yote yanawezekana. Kuna mganga mimi namjua katika kijiji chetu. Twende tukamloge huyo unayemtaka wewe.
Basi dada, haina shida, usipoteze muda. Kana. Na ikiwezekana pia hata kumwangamiza tumwangamize, ili mimi niweze kubaki na huyu mwanaume, kwa sababu ni mwanaume ambaye nampenda sana katika. Mtaalamu, nina furaha ambayo yani hata kuelezeka haielezeki. Yaani nina furaha ambayo imepitiliza. Kazi yako mtaalamu imeenda vizuri. Yule binti mpaka sasa hivi tunavyozungumza hayupo tena duniani.
Najua hilo, nalijua. Manake siku ile tulivyomaliza, nilivyopima nikaona kila kitu, na kazi ilikwisha pale pale.
Ule mzigo wetu mtaalamu huu hapa.
Sawa
Kuna la ziada?
Mariam.
binadamu wabaya sana Asma.
Sasa basi, nadhani umeshaufahamu ukweli. Nataka kukupa kazi Roja.
Kazi gani Asma unataka kunipa hiyo? Ni kazi gani unataka kunipa?
Nataka umwangamize Samira kwa sababu Samira Amevunja ndoto zetu mimi na wewe. Ameharibu kila kitu kuhusu mimi na wewe. Sasa basi, nataka umuue Samira awe kama mimi. Kama kweli unanipenda, fanya hivyo.
Asma, nakuahidi yoyote aliyokudhulumu uhai wako katika huu mgongo wa ardhi naye ataondoka, awe mwanaume awe mwanamke. Na nafanya hivi kwa sababu ya upendo wangu kwako. Nilikupenda sana, nalipiza kisasi
Vizuri, nimeipenda hiyo. Sasa basi, nakutakia kila la heri na kazi njema.
na kuhakikishia nitamlipizia, na wala sitomwacha aishi katika mgongo huu wa ardhi.
Ehe. Umekuja na jipya gani leo tena?
Shemeji yangu, mimi leo sikuja hapa kishari na wala sikuja hapa ili tugombane. Nimekuja hapa ili tuelekezane na tufahamiane kiundani zaidi. Kwanza nakuomba samahani sana kwa kutokukuamini, lakini kwa sasa nimekuamini. Nimekuamini ni kweli Asma amefariki.
Yaani wewe Roja wewe. Sasa amekwambia nani mpaka kwa muamini? Hangali mimi dada yake nilozaliwa naye tumbo moja, baba mmoja, hujaniamini kwamba Asma amefariki. Ni nani aliyekuambia mpaka kwa muamini?
Ni Asma mwenyewe.
Roja, usitake tugombane. Ukiniambia kwamba Asma mwenyewe ndo alikwambia amefariki, bado unanichanganya. Yaani unataka tugombane kama siku ile?
Kuna watu wamedhulumu uhai wa Asma. Asma alitakiwa bado aendelee kuishi. Kurudi kwangu kutoka mjini kuja hapa, ibidi Asma awe mke wangu, lakini wanadamu tu baya wao wameamua kumdhulumu Asma uhai wake.
Mimi bado sikuelewi. Bado unanichanganya.
Utanielewa.
Shemeji, mimi siwezi kukuelewa kwa sababu hivyo vitu naonambia hapa, mimi naonaga tu kwenye movie za kibongo, za kizungu huko Ulaya. Kwa mimi nakuwa sikuelewi.
Usiogope, usiogope, sawa? Huyu ni Asma.
Asma mdogo wangu.
Ni mimi dada, ni mimi kabisa dada. Sawa, mimi nimekufa, lakini kifo changu kimepitia katika mikono ya watu. Dada, nafsi yangu nimedhulumiwa mimi, lakini haya yote ni kwa ajili ya mapenzi ya dhati kwa Roja. Roja hana uchizi wala hakuvurugwa wala hakuchanganyikiwa. Ni kweli kabisa, huwa anamtokea. Naomba umwamini Roja, ni ya kweli kabisa anayekwambia. Roja, naomba ukamilishe kazi yetu.
Asma, usijali, lazima nikamilishe ahadi, sitoiacha hivi hivi. Nitakufanya. Tulia.
Yeyote aliyodhulumu uhai wa Asma, damu yake itamwagika hapa hapa duniani.
Sasa shemeji, kwani ya watu waliomuua Asma ni kina nani?
Wewe mwanamke, utakaposikia msiba ndani ya kijiji hichi, ujue ni mmoja kati ya mtu aliyodhulumu nafsi ya Asma.
Leta kufagia hapo kisimani. Umenielewa Samira? Wewe Samira? Tunaongea na wewe. Una nini? Kichwa?
Kichwa kinaniuma sana.
Kesho ghafla jamani, imekuwaje? Pole. Tujiandae basi twende hospitali. Pole, achia fagio basi ndugu yangu. Ndugu yangu vipi tena jamani? Ndugu wangu, jikaze basi. Inauma sana kwani? Sehemu gani? Mdogo wangu. Mdogo wangu. Samira. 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 Mdogo wangu. Mdogo wangu. Mdogo wangu. Samira. Samira. Samira mdogo wangu amka Samira. Samira. Samira.
Kwa hiyo ndugu yangu, inamaanisha kule jamboni nilikuwa tumeshamaliza kulima.
Kule kote nishamaliza zile mbegu mbegu nini zote zote zile nishapanda pale. Pale sasa kilichobakia ni mbolea tu ndio imekuwa changamoto.
Na umepalilia kabisa.
Nimepalilia kila kitu. Pale mchai mbolea.
Shemeji.
Ah, shemeji.
Vipi?
Sasa habari za leo?
Safi.
Ah, mbona hai hai unaelekea wapi sasa?
Shemeji, nimepata taarifa kwamba Samira amedondoka ghafla na kufariki hapo hapo.
Unaelekea msibani?
Ndiyo.
Shemeji, unaelekea katika msiba wa Samira?
Ndiyo.
Hapana, haustahili kwenda katika msiba. Upo tayari kwenda kumzika mtu ambaye alimuua mdogo wako?
Sijakuelewa shem.
Unakumbuka siku ile mara mwisho nimekuja nyumbani kwako nilikwambiaje?
Kwa hiyo ina maana Samira ndio alimuua mdogo wangu Asma?
Samira ndio kapoteza roho ya Asma.
Basi shemeji, hakuna haja ya mimi kwenda kumzika adui wa mdogo wangu.
Usiseme kuna haja ya kwenda msibani. Unajua nini shefu? Kakaangu toka atoke mjini kidogo, kuna mambo kidogo. Sio binadamu lazima tupitie changamoto. Na mimi pia na kakaangu kuna baadhi ya changamoto ambazo tunazipitia tukiwa nyumbani.
Kwa hiyo wewe unataka kumwambia shemeji yangu kwa mimi nimechanganyikiwa?
Sina maana hiyo, sina maana hiyo. Ila ninachotaka kusema ni kwamba ujue kakaangu toka atoke mjini kidogo hayupo sawa. Kwa sababu haiwezekani mtu aliyekufa anasema anamuona. Yaani inamaanisha Kila wakati ninapokaa naye chini anatoa thibitisho eti kwamba kaonana na Asma. Sasa inawezekana vipi mtu aliyekufa sisi tukamzika tena? Mimi mwenyewe kwa mikono yangu nimesaidia kuusitiri ule mwili wa Asma. Leo yeye anasema eti anamuona. Sasa hicho kitu jamani, kweli jamani, dunia hii kweli jamani.
Kwa hiyo Ibra, uamini kama kakako anamuona Asma?
Sasa naamini vipi? Naamini vipi swala kamera kwamba kaka anamuona Asma? Hivi kwa macho ya kawaida haya binadamu ukamwona mtu aliyekufa kweli?
Sasa sikia nikwambie, hata mimi kwa macho yangu haya nimemuona Asma amenijia nyumbani kwangu.
Na huyu pia umwamini? Huyu pia umwamini wewe? Mimi haukuniamini. Je, huyu?
Nyinyi mna lenu jambo. Mnataka kunifanya mimi pang'ang'a, si ndio? Mtu aliyekufa ukamuone live hivi kwa macho hivi, mtu aliyekufa, hicho kitu kinaitwa impossible. Mtu aliyekufa anawezaje kurudi tena? Awa.
Shemeji, wewe mwache tu.
Kawaida hata ningelikuwa nina macho sita nisingeweza kuamini hiki mnachokiongea nyie.
Sawa.
Nini sasa?
Bade.
Unaenda wapi?
Wewe
Ibra, unaenda wapi?
njoo, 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 njoo. Sogope. Huyu ni nani?
Asma.
Huyu ni nani?
Asma.
Mimi nimechanganyikiwa?
Hamna mzima bro.
Mimi navuta bange? Huyu ni nani?
Asma, Asma.
Mimi punguani?
No.
Je, huyu ni punguani?
Hamna mzima.
Kasema uongo. Huyu ni nani?
Asma. Sare.
Alaikum salamu.
Hey.
Ibra.
Kaji.
Ndio, ndio.
Usiniogope. Mimi sizuru mtu.
Ndo yeye.
Mimi ni nafsi tu. Usiniogope. Dada,
Abe mdogo wangu Asma.
unataka kwenda kwenye msiba ambaye yeye ndiye aliyeniua mimi?
Hapana mdogo wangu Asma. Mimi nilikuwa siyafahamu. Ila Roja hapa amenisimamisha na kuniambia haya yote.
Dada, hakika ya kwamba Samira ndiye aliyeniua mimi kwa ajili ya mapenzi ya Roja. Dada, na mpaka hivi sasa mnaniona ni kwa sababu nina uchungu. Samira alienda kwa mganga, lengo aniue mimi, na ndio maana nikawa namtokea sana Rajabu, naye alipize kisasi amuue Samira. Ndipo naye akaenda kwa mganga akamuua Samira. Sasa nafsi yangu ipo huru, sasa nina furaha. Asante sana Roja,
Asante Asma.
nakushukuru dada.
Abe mdogo wangu.
Roja, shemeji Ibra, nawapenda sana sana zaidi ya sana, ila nachotaka niwaambie, sitowatokea tena na tena na tena, kwa sababu nafsi yangu sasa itaelekea mahali pema. Roja, kwa sasa nitakuruhusu uoe mwanamke wa aina yoyote yule unayemhitaji, ambaye utapendana naye kama ulivyopendana na mimi. Sawa Roja?
Asma.
Kwa elimu.
Asma. Asma, Asma. Unaniacha na nani Asma? Eh? Asma. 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 Unaniacha na nani?
Blaza. Kaka.
Asma. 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 Asma.
Kaka, kaka, kaka. Kaka tulia kaka.
Asma. Asma.
Tulia basi kaka. Ameshaondoka. Ameshaondoka kaka. Tulia, tulia kaka.
Kuwa jasiri. Kuwa jasiri kaka. Isitoshe, ameshakwambia maneno ya kishujaa kaka. Alafu kitu kingine, malipo ni hapa hapa duniani. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe kaka. Aliyeua anayekauliwa. Vumilia kaka. Kuwa strong. Kuwa strong kaka.